Welcome back Bongo Digital TV, na hizi ni za hadharani kutoka hapa Bongo Digital na mimi Voice of Siraji. Yes, bwana msanii na star kutoka Bongo wa muziki aina ya R&B kutoka Tanzania ambaye ameweka maneno sawa kuhusu kile kilichodhaniwa kuwa ni uhusiano wa kimapenzi baina yake na mrembo Paula Kajala ambaye ni mtoto wa mwigizaji Kajala Masanja PC ya Konde Boy. You know? So JUX anasema kuwa uhusiano wake na binti huyo wa kambo wa msanii Harmonize ni wa kibiashara tu na wala hawajawahi kuvuka mipaka na kuzama kwenye penzi hata siku moja, hata sekunde. Unaona bwana. Star huyo anaitetea video ambayo ilidaiwa kuwa Paula alionekana akiingia nyumbani, ambapo anasema kuwa hata hajawahi kufika katika makazi yake. JUX anasisitiza kuwa kwa kumtaja Paula kama dada yake mdogo na wala hawezi kuingiwa na swala la kumwambia ama kumwomba kuwa mpenzi wake. Yani JUX hashawishiki kwa chochote juu ya mtoto Paula, kwa umbo, kwa sura, kwa sauti na vyote ambavyo wewe unaona da, nikimpata Paula hapa naumiza. JUX anakuambia yeye hapana bwana. So jamaa huyo anahitimisha kwa kusema kuwa yupo kwenye uhusiano mwingine ambao unampa amani ya akili kupita maelezo. Ninachoweza kusema, Paula ni kama dada yangu mdogo, hajawahi kuja nyumbani kwangu. Sijawahi kuona hiyo clip. Ndiyo kwenye clip inaonekana kama nyumbani kwangu. Sikumbuki ni muda gani nilimuona. Ukweli ni kwamba yeye ni msichana mdogo ambaye namuona akifanya mambo yake. Hatuko kwenye uhusiano kwa sababu niko kwenye uhusiano wangu mwenyewe. Alimaliza JUX mkali wa ngoma ya Kiss aliyomshirikisha Mario. Wewe inawezekana ukawa ni mfuatiliaji mzuri ama ni moja ya fans shabiki mkubwa wa Juma JUX. Unaweza ukatuambia uhusiano alionao kati yake na Paula ni wa kibiashara na hamna zile hazipo? Weka komenti yako hapo. Usisahau kutufollow kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram Bongo Digital TV na ule wa Bongo Digital TZ na Voice of Siraji _.